Yo.
Niaje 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 guys, it's your boy ya Paradi the Game Changer 254. E, mambo vipi? Si mnajua kama kawa each every Thursday, this is how we do it. This is how we kill it. It is Thursday vibe na to vibe. Guys, first kwanza wacha ni shout out wale ma big boys, wale majudman pale ambapo upo mtaani yako, mtaa yako, popote pale upo. Shout out for the progress you are making, for the big steps you are making to your grade, to your achievement hapa na pale manze, it is not that easy, au sio? Ji appreciate za zingine, furahia maisha, au sio? Na at the same time manze, shout out to every youthman pale ambaye anajicollect manze to bring together life yake, au sio? We know tuko times ziko hard sana manze, economic ups and down, naona kumekuwa na vitu kadhaa about the country economic haijakuwa poa vile, au sio? Na pia kwa wale wengine wako kwa grind hapa na pale hazijakuwa zina flow vile. So guys, it is the matter of time, consistency, persistency on what you are doing, na keep doing what you are doing, keep the grind up, au sio? Na I think one time one day kataivana na mambo itajipa, au sio? Today is the day I wanted us to talk about the trends. Of late tumekuwa mkisikia vitu kadhaa zikitrend. Juzi juzi tulibonga about the Airbnb zilikuwa zina trend hapa na pale na story kadhaa. So today it's not about the last week topic, but it is an example for the trend, au sio? Ni kitu ilitrend sana, na pengine kuna wale wase wanafuata trend, kuna wale wase wanaigwa na trend, unaona, kuna wale wanaibiwa na trend. Pengine utapata kuna msee that was the first time to hear about the Airbnb, you see. So now it is the high time anataka kujua ni nini hicho, anataka kuexperience, unaona. So many mayouth wanapotea juu ya trend. Unasikia kitu tu imetrend, imetrend na mabaya, imetrend na mazuri yake, you see, everything inakuja na mabaya, pia kuna pande ingine inakuwa na mazuri yake, au sio? So sometimes you hear about the trend, something trending, but unapata the same thing it is trending, kuna yule amesikia from nowhere and pia ndio anataka kujifanya amechanuka, ametokea, ni msee wa mtaa, unaona, pia yeye anataka ku experience that thing, but maybe in the other side without knowing the repercussions za whatever anafanya. Pengine msee ingine itakuja na trend pale, mambo imechemka, vitu kadhaa, unaona, mambo kadhaa imetokea ina trend in our country, majina. We from nowhere unashika ile jina hujui unaenda kutumiaje, unaenda hata unaambia msee mwingine hafai umwambie ile kitu, unaona. So ni vitu kadhaa zina trend kwa street. In the street there is a lot of trend. Kuna vitu kadhaa zina trend pale. So post ile wasee wanapata kitu na trend, nataka pia afanye aonekane pia yeye sio old school, unaona, ndio aonekane pia yeye ni wa kisasa, unaona, ndio aonekane pia yeye anaenda na trend vile zinaenda. So kusikia kitu tu from nowhere, she want to do that, he want to do that, he want to be like the person fulani, of which hakuna siku utaifanana na mwenzako mazee, unaona. Hakuna siku utaifanya kitu ndio mwenzako amefanya, amefanikiwa ama amefanya amepata umaarufu, na wewe ndio ukaingie pale ufanya kama yeye upate ule umaarufu. Hii competition inatoka wapi? Don't do anything to compete with someone. Don't do anything kujicompare na msee yote pale. Usifanye kitu ndio iko trend na wewe pia unataka utrend na you don't know kitu unafanya haujui inaelekea wapi. You just want to do it because umesikia ina trend, wengine wanafanya. So we your simplicity hauitaki, unaona, you just want to be kuiga kukaa kama wale wengine. So guys, mayouthman, mambo ikitrend, wase wakitrend online vile wana make do zao, we from nowhere you don't want to follow the process. You are not asking about the process. Sijasema ni scam, nguo zingine pia ni mascam, unaona, but you just hear someone ameengage kwa biashara fulani.
is earning, she's earning, she's making a lot of money. You just also pia you want to be like that person. You just want to be like that person, but you don't want pengine to follow the process. You don't want to go through the process. So you kitu ina trend, you just go with the trend without, like, you forgot about to follow the process, to go through the process. As we follow the trends, let's remember the process of the trends. Na ile kitu mi advice wase, sometimes it is not that good to follow the trends. It is always nice a do to set your trend, au sio? Set your trend, watu wengine wa follow, au sio? But ile kuamkia from nowhere, just following the trend because this is being done, this may made someone famous, or huyu anafanya hivi anasifiwa, you just unaamka from nowhere, just want to follow it. You see, si poa, au sio guys? Other thing, as I promised on each every that tunachapa pia vibe yenye tunachanua naye kwa mtaa kama Juthman, vile tunaweza toboa, vile tunaweza make mapesa, au sio? Vile tunaweza toboa, au sio? Guys, pia as you hang around with your gang, have wase wale, have circle yenye na appreciate what you are doing. Have, kaa kwa circle yenye wako wana kuinspire to do more what you are doing. Kuwa kwa circle yenye ni ile wanakuwekea tu stairs za kukanyanga tu kufika the next level. Kazana, I know it is a very hard battle. It is a very tough battle mazee. Kuna kitu ambacho ni kigumu zaidi kupambana na maisha yako pale. You know, life si kama tuseme umeachiwa responsibility mahali, tuseme kama pengine imekushinda utaiachia, au sio? But when working out about your life, it is something else. Obviously unajua ikikosa kumake it is your life, ikikusumbua, ikikustress, ikifanya vile itaenda yani, you know, it's all about your life. So guys, it is not that easy for every youth man pale ambaye anapambana kubring together life yake. So pambana na kila la heri wazee kwa kile ambacho chochote kile unafanya pale, kama ni grind yako, kama ni hustle yako unapiga pale, whatever you are doing, nakutakia kila la heri kama the game changer, au sio? Guys, today I want.